Nanyenyekea Bwana, oh, chini ya miguu yako. Oh, Bwana nanyenyekea, Bwana nanyenyekea chini ya miguu yako. Bwana nanyenyekea, oh, Bwana, oh, chini. Bwana Yesu, Bwana Yesu nanyenyekea, oh, chini. Bwana Yesu, Bwana Yesu nanyenyekea chini yako. Bwana Yesu nanyenyekea, Bwana nanyenyekea chini ya miguu yako. Bwana nanyenyekea, Bwana nanyenyekea, oh, nanyenyekea chini ya miguu yako. Bwana Yesu, Bwana na Bwana Yesu nanyenyekea chini ya miguu yako Bwana. Bwana Yesu nanyenyekea, Bwana nanyenyekea, oh, chini ya miguu yako Bwana. Oh, nyenyekea juu ya miguu ya Mungu wa mwanzilishi, chini ya miguu ya Bwana Yesu. Oh, jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi. Tunanyenyekea chini ya miguu yako, hatuwezi lolote bila wewe Mungu wa mwanzilishi. Oh, Bwana nanyenyekea, Bwana nanyenyekea, oh, chini ya miguu yako Bwana nanyenyekea, Bwana nanyenyekea, Bwana nanyenyekea chini ya miguu yako Bwana nanyenyekea. Bwana ninasongea, oh, Bwana ninasongea chini ya miguu yako Bwana ninasongea. Bwana siwezi kitu mimi bila wewe, siwezi Bwana, chini ya miguu yako mimi ninasongea. Bwana nanye, Bwana Yesu, oh, chini Bwana Yesu nanye, Bwana Yesu nanye, oh, chini ya miguu yako Bwana. Bwana Yesu nanye, Bwana Yesu nanye, oh, niokoe Bwana yako Bwana. Bwana Yesu, Bwana na Bwana Yesu nanyenyekea, oh, chini, oh, Bwana nanyenyekea, oh, oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, jina lako litukuzwe. Oh, Mungu wa mwanzilishi uinuliwe milele, maana hakuna Mungu aliye kama wewe, Mungu wa mwanzilishi. Tunanyenyekea mbele zako Mungu wa mwanzilishi, maana hatuwezi kitu Bwana Yesu. Oh, sante Mungu wa mwanzilishi, sante Mungu wa mwanzilishi. Oh, Anaponya.
Usiyoyaweza
Bwana, Magonjwa yale usiyoyajua Bwana anaponya.
anaweza. Yale usiyoyaweza
Bwana, Shida zote zile usizoziweza Bwana anaweza.
anaweza. Yale usiyoyaweza
Bwana, Taabu zile usizoziweza Bwana anaweza.
anaweza. Yale usiyoyaweza
Yote Bwana, Umasikini ule usiouweza Bwana anaweza.
anaweza. Yale usiyoyaweza
Bwana, Shida zote zile usizoziweza Bwana anaweza.
anaweza. Yale usiyoyaweza
Oh Bwana,
anaweza.
Oh Bwana anaweza. Bwana, Oh Bwana anaweza.
Anaweza.
Bwana, Oh Bwana
Anaweza. Anaweza.
Bwana, Oh Bwana
Anaweza. Anaweza.
Bwana, Oh Bwana
Anaweza. Anaweza.
Bwana, Oh Bwana
Anaweza. Anaweza.
Bwana, Oh Bwana
Anaweza. Anaweza.
Bwana.
Anaweza.
Oh, unaweza Mungu wa mwanzilishi. Oh, sante. Uinuliwe milele Bwana. Oh, jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi. Oh, tunakuja mbele zako Mungu wa mwanzilishi. Tusaidie Mungu wa mwanzilishi. Hatuwezi peke yetu. Bila wewe hatuwezi Mungu wa mwanzilishi. Bila wewe hatuwezi Mungu wa mwanzilishi. Wewe ndiwe ngao yetu. Wewe ndiwe uwezo wetu Bwana. Wewe unayajua yaliyo ya siri, yaliyo ndani, yaliyojificha Mungu wa mwanzilishi. Wewe unayajua Bwana. Oh, tuokoe nayo yote yasiyofaa Mungu wa mwanzilishi. Oh, tusaidie Bwana Yesu. Oh, tuwezeshe Mungu wa mwanzilishi. Bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi lolote. Tuko hapa kwa rehema zako tu Mungu wa mwanzilishi. Tuwezeshe Mungu wa mwanzilishi. Oh, sante, sante, sante Mungu wa mwanzilishi. Oh, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Oh, sante Yesu. Oh Bwana anaweza, Bwana.
Anaweza.
Oh Bwana
Anaweza.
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 Bwana. Oh, unaweza Bwana. Oh, unaweza Mungu wa mwanzilishi. Oh, sante Mungu wa mwanzilishi, maana unaweza Bwana. Oh, sante kwa uwezo wako. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yahweh.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Kweli anaweza. Bwana Yesu.
Anaweza.
Oh,
Hakuna wa kufanana naye.
Bwana anaweza. Bwana Yesu
Anaweza.
anaweza.
Hakuna wa kufanana.
Bwana Yesu aokoa. Oh, aokoa Yesu. Bwana Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Bwana okoa. Aokoa Bwana. Bwana Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Bwana bariki. Bwana Yesu.
Bariki.
Haleluya.
Hakuna wa kufanana naye.
Bwana bariki. Bwana Yesu.
Bariki.
Haleluya.
Hakuna wa kufanana.
Bwana Yesu asamehe. Asamehe Bwana. Haleluya.
Hakuna wa kufanana naye.
Bwana samehe. Oh, asamehe. Asamehe.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa mwanzilishi. Oh, hakuna wa kufanana naye. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kuniokoa. Oh, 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 asamehe Bwana Yesu. Oh, asamehe
Hakuna wa kufanana
Bwana Yesu, asamehe, asamehe Bwana, asamehe
Hakuna wa kufanana
Bwana Yesu, ainua, ainua Bwana. Oh, oh.
Hakuna wa kufanana
Bwana Yesu ainua, Bwana Yesu ainua. Oh,
Hakuna wa kufanana
oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Kweli hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana.
Bwana Yesu abariki, abariki Yesu, abariki
Hakuna wa kufanana naye.
Bwana, abariki. Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu abariki.
Hakuna wa kufanana.
Bwana Yesu, oh, Jamii zetu, umetulindia familia. Oh, kwa rehema zako tunaishi, Mungu wa mwanzilishi. Oh, tu wenye dhambi unatusamehe, Mungu wa mwanzilishi. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe. Oh.
ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Mungu wetu wa mwanzilishi ni wewe. Ah. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, oh. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, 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 wewe Bwana Yesu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Bwana Yesu, ni wewe tu. Oh, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana Yesu, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Bwana, oh, Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, sante Yesu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, sante Yesu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, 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 Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, asante.
Haleluya.
Haleluya.
Ni jioni ya Alhamisi, Alhamisi ya maombi. Mungu ametuleta mapema, naomba tusimame, muda wetu umefika. Tusimame ili tukaweze kumsifu huyu Mungu. Haleluya. Tumwimbie kwa kushukuru, tukiwa na imani zile haja zetu amekwisha kutimiza. Haleluya.
Haleluya.
Karibu na wewe ndugu zanguni, karibu Mungu wangu. Amen. O karibu na wewe Mungu wangu,
Karibu daima Bwana wangu.
o karibu na wewe Mungu wangu, Haleluya, nilalapo niwe karibu nawe. Haleluya, nilalapo niwe karibu nawe. O mimi nasafiri duniani, o mimi nasafiri duniani. Haleluya, nilalapo niwe karibu nawe. Haleluya, nilalapo niwe karibu nawe. Ona kwa nguvu zangu nikusifu Ona kwa nguvu zangu nikusifu Haleluya, mashakani niwe karibu nawe. Haleluya, mashakani niwe karibu nawe. Haleluya, mashakani niwe karibu na wewe. Haleluya, mashakani niwe karibu na wewe. Ona nyumbani mwachu Baba yangu, ona nyumbani mwachu Baba yangu. Haleluya, nilalapo niwe pamoja na wewe. Haleluya, kwa furaha niwe karibu na wewe. Haleluya, kwa furaha niwe Haleluya, kwa furaha niwe na wewe karibu. Haleluya, kwa furaha niwe pamoja na wewe. Ona kwa nguvu zangu nikusifu. Ona kwa nguvu zangu nikusifu. Haleluya, mashakani niwe Haleluya, mashakani niwe karibu na wewe. Haleluya, mashakani niwe karibu na wewe. Ona nyumbani mwachu Baba yangu, ona nyumbani mwachu Baba yangu. Haleluya, kwa furaha niwe pamoja na wewe. Haleluya, kwa furaha niwe na wewe.
Haleluya, kwa furaha niwe pamoja na wewe. Haleluya, kwa furaha niwe pamoja na wewe pari. O milimani, mabondeni, milima, mabondeni, milimani, mabondeni. O milimani, mabondeni, milima, mabondeni, milimani, mabondeni, nitafanya. O milimani, mabondeni, milima, mabondeni, milimani, mabondeni, nitafanya. Mimi nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Ah, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya. Mimi nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Ah, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya. Mimi nitaimba, kuimba nitaimba, kuimba nitaimba milele na Bwana. Nitaimba, nitaimba, kuimba nitaimba. Mimi nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu milele na Bwana. Ah, nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu. Mimi nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu milele na Bwana. Ah, nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu. Mimi nitasifu, kusifu nitasifu, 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 kusifu nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu. Mimi nitasifu, nitasifu, kusifu nitasifu milele na Bwana. Ah, nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu. Mimi nitaimba, kuimba nitaimba. Haleluya. Oh, nitaimba, kuimba nitaimba, kuimba nitaimba. Oh, akiniita nitaitika, nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya. Yesu akiniita nitaitika, nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya. Baba akiniita nitaitika, akiniita. Mimi nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu milele na Bwana. Ah, nitasifu, kusifu nitasifu. Sifu, kusifu nitasifu milele na Bwana. Mimi nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu milele na Bwana. Ah, nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu.
One. One.
Kusifu, nitasifu, kusifu nitasifu milele na Bwana. Ah, nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu. Mimi nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu milele na Bwana. Ah, nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu. Mimi nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu milele na Bwana. Nitasifu, kusifu nitasifu, kusifu nitasifu. Haleluya. Mungu wetu atubariki sote ndugu zangu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi,
My beloved brethren, it is a Thursday, a prayer Thursday.
siku ya maombi. Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta tena.
God of the Founder Mother has brought us again.
Hatukuja kwa kupenda kwetu.
We did not come by ourselves.
Mungu ndiye alipenda tuje hapa,
It's God who loved that we be here,
maana aliagiza mwenyewe, wala tusiache kukusanyika pamoja
because he commanded himself that we should not forsake assembling together and having fellowship.
na kushirikiana.
Kwa sababu sadaka kama hizo ndizo zipendezazo Mungu.
Because such like sacrifices are pleasant before God.
Sasa kukusanyika pamoja ni sadaka yenye kupendeza Mungu.
So assembling together is a sacrifice that pleases God.
Kushirikiana.
Having fellowship.
Mtumishi wa Mungu siku zote anasema hivi, tunakuja hapa kukumbushana
The man of God every day says this, that we come here to remind ourselves
yale ambayo pengine yamesahaulika kwako.
that which maybe you've forgotten.
Mungu anamtumia huyo kukukumbusha wewe.
God uses him to remind you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamtumia yeye kukumbusha wewe na mimi, ili kile ulichokisahau Mungu akukumbushe.
He uses him to remind you and me, so that that which you've forgotten, God to remind you.
Maana lengo ni kutakasika.
Because the idea is that we be sanctified.
Ikiwa tuna matumaini kwa Bwana Yesu kwamba tutafanana naye, kuna haja ya kujitakasa.
If we have the hope in God that we shall be like him, then we need to sanctify ourselves.
Ndio maana tunakumbushwa ili tukumbuke, ili tuweze kujitakasa, ili tufanane na yeye, kwa kuwa yeye ni mtakatifu yeye.
That's why we are reminded, so that we remember, so that we purify ourselves, so that we be like him, because he is holy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kila tunapokuja lengo ni kukumbushana.
That's why whenever we come, the idea is that we remind ourselves.
Mtumishi wa Mungu anatumiwa kutukumbusha njia zetu tulivyoenenda.
The man of God is used to remind us our ways, the way we walked.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia zetu tulivyoenenda zisizopendeza Mungu, sasa tunazikumbuka upya, tunaenda kutengeneza, tunaenda kutengeneza, maana tuna matumaini ya kufanana na yeye.
Our ways that we walked in, that were not pleasant to God, we are reminded. Then we go and amend. We go and amend. Because we have the hope of being like him.
Ndio maana tuna haja ya kutengeneza njia zetu ili atakapofunuliwa tufanane na yeye.
That's why we need to amend those ways, so that when he shall appear, we be like him.
Na kwa sababu tuna hiyo njaa ya kufanana na yeye, na tubidi kujitakasa.
And because we have that hunger of being like him, now we have to purify ourselves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kujitakasa.
We purify ourselves.
Sabuni ya utakaso ni damu ya Bwana Yesu, si maji ya mtoni, si maji ya baharini.
The soap for cleansing is the blood of Jesus Christ. It's not water from the river. It's not water from the sea.
Maji ya baharini ni mengi kweli, lakini hayatakasi dhambi.
The water of the sea is much truly, but they do not cleanse sins.
Damu ya Yesu ndiyo itakasayo dhambi.
The blood of Jesus is which cleanses sins.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio tunakuja, tunapokumbushwa, tunaenda kwa kujitakasa, kuungama dhambi zetu na kuziacha, kuungama dhambi zetu na kuziacha, maana tulikuwa tunazifanya hatukujua hatari yake,
That's why we come. When we are reminded, we go to sanctify ourselves, confessing our sins and forsaking them. We confess our sins and we forsake them. Because we were committing them, we did not know its risk.
hatukujua uzito wake, hatukujua ubaya wa yale tufanyayo, na sasa tumejua.
We did not know the weight. We did not know the evil of whatever we did. But now we've known.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kazi kubwa, tunajitakasa, tunaungama na kuacha, tunaungama na kuacha, maana tunataka tufanane na yeye.
Now the greatest work, we purify ourselves. We confess and forsake. We confess and forsake because we want to be like him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Alhamisi, Mungu ametuleta tena na mtumishi wa Mungu yuko tayari kunena na sisi, na tumpe masikio yetu, mioyo yetu na akili zetu, ili anene na sisi.
So it is a Thursday. God has brought us again, and the man of God is ready to speak to us. Let's lend him our ears and our hearts and our mind so that he may speak to us.
Yale yote shetani alituficha, Mungu anayafunua kupitia na kinywa cha mtumishi wake.
All that the devil hid from us, God reveals to us through the mouth of his servant.
Kwa hivyo tuwe tayari, tutulie, tumsikilize mtumishi wa Mungu.
So let's be ready, let's be settled, and we listen to the man of God.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, tuambie kila neno Mungu atakalokujalia nalo, tuambie ili tukumbuke kule tulikotoka.
Welcome, man of God. Speak to us. Tell us every word God will give you. Tell us so that we be reminded where we came from.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
You are much welcome. You are most welcome. You are most welcome.
Asante sana.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ametulinda tangu jana,
He has secured us from yesterday.
rehema zake zimetufunika
His mercies have covered us.
mpaka tumeiona jioni ya leo.
And we've seen this evening.
Kama Paulo alivyosema,
As Paul said,
kila mfanyalo semeni Bwana akipenda.
in everything you do, say God willing.
Bwana akipenda, kesho nitaenda huku, kesho nitaenda huku, jioni nitafanya hivi, maana tuokolewa kwa neema.
God willing, tomorrow I'll go to this place, and tomorrow I'll go to that place. In the evening I'll do this. Because we are saved by grace.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwanadamu anajua tokako aendako hajui.
Man knows where he comes from, he does not know where he goes.
Ndio inatupasa kumshukuru Mungu kila wakati.
So we ought to thank God always.
Unapopewa nafasi kufanya ufanyalo
When you are given a chance to do whatever you do,
na uone limekuwa vile ulivyotaka,
and you see that it has succeeded as you wished,
ni Mungu amekutia pumzi hiyo.
it's God who has given you that breath.
Amen.
Amen.
Basi ukiona umeweza kufanya ufanyalo, hata limeshakuwa,
Now, if you see that you've been enabled to do whatever you do, and it has succeeded,
usimdharau yule ambaye hajaweza kufanya.
do not despise him who is not able to do so.
Maana si pumzi yako
Because it's not your own strength, neither is it your understanding.
wala si akili zako, ni yeye aliye juu amekuwezesha.
It is him who is above that enables you.
Maana anasema hakuna awezaye kusema jambo liwe
Because he says, there's no one who can command for something to happen if the Lord does not command it.
Bwana asiposema. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe umetaka, lakini bila Bwana
You've wanted, but without the Lord
kusema litimie haiwezekani.
to say that it happens, it cannot happen.
Ndio mwanadamu amepewa neno akutojivuna,
That's why a human being has now gotten into boasting instead of thanking God in everything, knowing that it's the will of God.
bali kumshukuru Bwana kwa kila jambo, kujua ni mapenzi yake. Mimi huwaza kuokolewa tangu ujana mpaka leo.
I usually think of how I was saved from youth age to this time.
Mwaka 76 Januari tarehe 20 ndio niliyomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
In the year 1976, January 20th, that is when I confessed Jesus to be Lord and Savior of my life.
Mpaka leo bado nikimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
To this day, I still confess him to be Lord and Savior of my life.
Nimepita mabonde na milima, katika dhiki, fedheha nyingi, tabu nyingi, changamoto nyingi, lakini ambazo humfanya mtu aseme wokovu ni nini.
I've gone through mountains and valleys in dismay and a lot of shame, a lot of troubles and a lot of challenges, which would make someone question what salvation is for.
Nimepitia dhiki nyingi, tabu nyingi, fedheha nyingi ambazo humfanya mtu aseme kuokoka kuna maana gani.
I've gone through a lot of tribulations and suffering that can make someone give up and ask what is the meaning of salvation.
Lakini katika hayo yote Bwana Mungu
But in all that, the Lord God of
akanitia tumaini kwamba aliyeniita hakuniitia mabaya.
gave me hope that him who called me did not call me for evil.
Aliyeniita Mungu wa mwanzilishi hakuniitia mabaya.
God of the founder who called me did not call me for evil.
Hiyo nayo ni kipawa cha Mungu, kupewa tumaini.
That's also a gift from God, being given hope.
Dhiki iko, fedheha ziko, kutofaulu kuko, lakini upewe kumtumaini Mungu.
There's tribulation, there's dismay, there's lack of success, but you'll be enabled to hope in God.
Huwa nayo ni pumzi ya Mungu hiyo, si kitu cha kujivunia.
That's also a gift from God. It is not something that you should boast about, that you see someone is unable, and you say, why can't you do this?
Hata uone mwingine hakuweza useme kwa nini wewe huwezi. Huwa ni kipawa cha Mungu.
It is usually a gift from God.
Kilichoko mwanadamu ni utake, uwe na ile njaa, uwe na ile kiu, kama alivyosema katika Mathayo 5.
Whatever you need is to want. You have the hunger, and you have the thirst. As he said in Matthew 5, he
Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
says, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled.
Bwana akanipa njaa, akanipa njaa na kiu,
The Lord gave me the hunger. He gave me the hunger and thirst,
na akanipa kuamini.
and he made me believe.
Ikiwa alisema hapa ndani ya neno lake, msifanye mabaya, msizini, basi ana uwezo wa kumpa mwanadamu yeye.
If he said in his word that do not commit evil, do not commit adultery, then he has the power to give man.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kipawa cha Mungu. Usidharau mtu kwa sababu hajafaulu.
It's a gift of God. Do not despise one who has not made it.
Hata kuamini ni kipawa cha Mungu.
Even believing is a gift of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichoko ni ujaliwe njaa, upewe kule kutaka,
What is there is you be enabled to have the hunger, you be enabled to have the willingness, knowing that
ukijua ya kwamba atiaye mwanadamu kuweza ni Mungu katika Bwana Yesu.
he who enables God is Jesus in the Lord Jesus.
Alafu muombe yeye, Bwana niwezeshe.
Then you pray unto him, God enable me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nataka lakini kuweza siwezi, nituwezeshe.
I want, but I'm not able, enable me.
Basi ukimwomba yeye anakutia nguvu.
When you pray unto him, he gives you the strength.
Na kama waomba na haviji, ndio kumewekwa mhubiri sasa.
And if you are praying and it's not happening, then now we have a preacher.
Kutaka mimi nataka na nimeomba lakini siwezi.
I truly want, and I have prayed, but I am not able.
Ana maarifa atakupa, Roho atamuongoza kukupa mafundisho.
He has the prudence he will give to you. The Spirit will lead him to teach you.
Kama ni kwa sababu kuna nguvu ya dhambi na kusukuma kutofaulu, utaona Mungu anakupa ufahamu.
Maybe it's because there's a force of sin driving you not to succeed. You'll find that God gives you the understanding.
Kwa hivyo ukiwa humu usikate tamaa.
So when you are here, do not despair.
Usione ndugu amefaulu kwa mambo yako ukasema Mungu ana upendeleo.
Do not see a brother who has prospered and you say God has favoritism.
Aliamini Mungu na akaamini kwa nguvu zangu siwezi, akamtumainia yeye awezeshaye wanadamu wote.
He believed in God, and he believed that I am not able with my own strength. And he hoped in him who enables all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza alitaka, alafu akaamini kwa nguvu zangu siwezi, akaamini Mungu kwamba katika Bwana Yesu hili inaweza kulifanya.
First of all, he wanted. Then he believed that he cannot by his own strength. Then he believed in God, that in the Lord Jesus, I can do this.
Maana atiaye pumzi mwanadamu kutenda jema ni Mungu.
Because he who strengthens one to do good is God.
Na akamuomba Mungu kwa imani, Akaona anawezeshwa.
And he prayed to God by faith. And he was enabled.
Kwa hivyo wewe nawe ukiamini, haleluya, wale hujafaulu usikate tamaa.
So you too, when you believe, hallelujah, where you've not succeeded, do not despair.
Wale waliofaulu hawakufaulu kwa akili zao au kwa elimu zao, ni kwa imani katika Bwana Yesu.
Those who succeeded, they did not succeed by their own understanding or by their education. It is by faith in Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichoko ujaliwe njaa kule kutaka.
What is there? You'll be enabled to have the hunger and the wanting.
Tusomee Mathayo 5:6.
Matthew 5:6.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled.
Kilichoko ni uwe na njaa.
You have to have the hunger.
Kijana utamani mimi,
A youth desire,
mbona niishi maisha ya uchafu,
why should I live an unclean life?
maisha yasiyo ya haki chini ya jua?
Life that is not righteous under the sun.
Alafu utake kule moyoni, uwe na njaa kule moyoni, alafu ujue kwa nguvu zako huwezi.
Then you want in your heart. You have the hunger in your heart. Then you know that by your own strength you cannot do it.
Umwamini Bwana Yesu.
And you believe in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
He said, be ye holy as I am holy.
Iweni watakatifu kama vile mimi nilivyo mtakatifu.
Be ye holy as I am holy.
Tutakuweje watakatifu?
How will we be holy?
Kwa kumwamini yeye aliyemshinda shetani.
By believing in him who overcame the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa na mwili wa mwanadamu kama sisi, akaishi dunia hii, hakutenda uovu, ili ukimwamini yeye wewe nawe uweze, mimi nami niweze.
He had the human flesh like we do have, and he lived on this earth. He did not commit evil, so that when you believe in him, you too, you'll be able and I be able.
So kikubwa ni imani.
So the great thing is faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni imani.
To have faith.
Kinasema pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
It says without faith, you cannot please God.
Amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He who goes to God must believe that he is and that he's a reward of all that seek him.
Ndio tukionyana hivi na kuhubiri hivi,
So when we preach and warn each other like this, some fail to believe.
wengine wanakosa kuamini. Wanasemaje ukae dunia hii bila dhambi kivipi?
How do you say that you live on this earth without committing sin?
Hata ukae bila uovu kivipi?
That you live without evil, how?
Na tumewekwa duniani.
And you've been put here on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiakili ni ngumu, lakini kwa imani katika Bwana Yesu inawezekana.
By your own understanding, it's difficult. But by faith in Jesus Christ, it's possible.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni nguvu ya dhambi.
Because it's a force of sin.
Mtawala wa dunia hii
The kingdoms of this earth,
Shetani ndiye mtawala, mtawala wa uovu.
the devil is the ruler. The ruler of all evil.
Lakini ukimwamini Bwana Yesu
But when you believe in the Lord Jesus,
utamshinda shetani.
you'll overcome the devil.
Hatumshindi kwa nguvu zetu.
We do not overcome him by our own strength.
Sasa ni utake alafu uamini.
So you have to want, then you believe, then pray unto him.
Haya, muombe sasa. Mimi nataka kuishi maisha haya bila uongo, bila chuki.
I want to live this kind of life without lying, without hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka atamani kuwa mwana wa amani na watu wote.
I desire to be a child of peace with all people.
Mimi nilikuwa hapa mtu wa manunguniko, mtu wa uchungu saa yote.
I was here one who murmurs, one who was bitter all the time.
Lakini nikatamani mimi nataka niwe mwana wa amani.
But then I long to be a son of peace.
Hata mtu anikosoe bado niwe na amani naye.
Even if one corrects me, I have peace.
Ni jambo lilikuwa limenishinda kabisa.
It is something that had really defeated me.
Hata mwingine amekosa mwingine,
Even when one wrongs another, I take it and put it in my heart.
mimi nalibeba ninaweka moyoni. Nina vita na huyo mtu huyo.
Then I fight that person.
Kwa nini ndugu afanyie mwenzake vile?
Why is this brother doing this to so?
Tamhubiri ameonya.
And the preacher has warned.
Yeye ana amani na mtu huyo.
He has peace with that person.
Amemuonya maana amejua anamtakia kuokoka.
He has warned him because he's wishing him salvation.
Mimi naondoka na yeye. Kwa nini mtu ufanye hivi?
But then I live with that word. Why should he do that?
Na kwa nini ufanye hivi?
Why should he do this?
Tena unakaa kwa mafundisho.
And you are here in teachings.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Ni dharau hiyo.
That is despise.
Nikafika mahali nikasema,
I got to a point and said,
hii roho iliyo ndani mwangu si ya haki, ya kudharau wanyonge, ya kulaumu wasioweza.
this spirit that is not in me is not right, of despising the weak and blaming those who are not able, not knowing that he who enables man is God.
Sijui ya kwamba awezeshaye mwanadamu ni Mungu. Mbona hata huyo mhubiri mwenyewe amekemea, ameonya, tena ana amani na huyo mtu.
How comes the preacher who warned him has peace with him?
Kesho utamuona bado ana vita na huyo ndugu na dada.
Tomorrow you'll not see him fighting this brother or this sister.
Na jana alionya akakemea kabisa.
Yesterday he warned and rebuked.
Mbona mimi mtu kama huyo hata ameonywa, mimi hata nikimpisha nasikia kumwambia Bwana asifiwe, sioni ana haja ya kuambia.
How come such a person, when he's warned, when I pass him, I don't feel like greeting him and saying, praise God.
Ni roho gani hii ndani mwangu?
Which kind of spirit is this in me?
Ndio ni roho ikawa kwangu roho ya laana.
It's a spirit that was in me arising from a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilihukumu mzazi na sikuwa na msamaha kwake.
I judged my parent and I could not forgive him.
Kawa hata nikiona mzazi wangu baba hivi namhukumu na yale ya juzi na yale ya jana na yale ya juzi.
Whenever I could see my father, I condemned him for what he did yesterday and the day before.
Lakini kwa ushauri moyoni sitaki, nataka amani na watu.
But because of counsel, in my heart I did not want. I want to have peace with people.
Ndio nawashuhudia kila siku.
I testify to you always.
Siku moja nikaita mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
One day I followed the late Mtumishi Emmanuel Mzungu.
Wewe na kuona mtu wa amani saa yote,
I see you a peaceful person all the time.
wa amani na watu, sijakuona kasirikia mtu.
You have peace with people. You are never angry with anyone.
Hata unashuhudia ulionywa na wandugu, maana wamekuona huku nyuma kumefura kidogo, ni kisu umeweka
I even testify you are warned by brethren because they saw you having a penknife in your pocket and you did not argue.
na huku shindana tayari kwa kiacha nyumbani.
You left it at home.
Mimi natamani tu amani kama hiyo, na nikionywa nionyeke hivyo.
I desire to be a peaceful like you. And when I'm warned, I receive the warning.
Lakini hapa moyoni na maneno mengi,
But in my heart, I really prat.
ninapoonywa jambo kuna kuja maswali mengi.
When I'm warned, many things spring up in me.
Ni nani amesema?
Who told him?
Aliniona wapi?
Where did he see me?
Nani ametia fitina?
Who has reported?
Sina kukubali haraka onyo au jambo la kusahihishwa, lakini sitaki.
I don't accept a warning or a reproof. But I did not want to be like that.
Akaniambia rudi kwenu kwa babako na mamako.
He told me, go back home to your father and your mother.
Kama kule ulikuwa mshindani, kama kule uliinuka mwana usiyepokea ushauri,
If you are competing against them, if you grew up a child who could not receive advice,
usiyepokea maonyo, basi hata huko katikati ya wandugu na wadada.
who could not receive warnings, so even in the midst of sisters and brothers,
Maana hadhi ya mwanadamu huanza kwa baba na mama.
because the contentment of a child starts from father and mother.
Ndio kokote uendako uone heri ya kuonyeka, ya kufundishika, ya kusahihishika, ni shuleni, ni kazini, ni katika kuolewa, katika kuoa, inategemea nyumbani.
For you to see the blessedness wherever you go, of receiving warnings and being teachable and receiving corrections, be it in school or at your workplace, in your marriage or in your marriage, it depends with how you lived at home.
Ulianzaje kwa baba na mama?
How did you start from your father and mother?
Maana msingi wa mwana ni kwa baba na mama.
And the foundation of a child is father and mother.
Basi akanifundisha, hata nikajua ni kweli.
So he taught me until I knew it's true.
Si humu kokokani humu.
It's not here in salvation.
Si humu kokokani.
It's not here in salvation.
Ilikuwa wazi kwangu, si humu kokokani.
It was open to me. I did not start it here in salvation.
Tangu kwetu kule.
It's right from home.
Nilipokubali, kwa sababu nina njaa, nilipokubali na kumwomba Bwana Yesu.
When I accepted, because I had the hunger, when I accepted and prayed unto the Lord Jesus, hallelujah, by the prayers of the men of God, I saw today, hallelujah, today,
Haleluya. Kwa maombi ya watu wa Mungu nikaona leo, haleluya, leo nikaona moyo wangu ukafika mahali ukaumbika hivyo hivyo, amani na watu wote,
I find that my heart, it was created so, having peace with all.
si wale tu wanitendao mema.
Not only those who do good to me.
Nilalapo sina neno na mtu.
Whenever I sleep, I have nothing against a person.
Na zamani haikuwa hivyo, lakini nikawa na njaa.
And I was not like that in the past. But I had the longing.
So kwa Mungu nako nuwe na njaa,
So to God too, you also have to have the hunger.
alafu uamini huwezi mwenyewe.
Then you believe that you cannot by yourself.
Yeye aliyetuumba Mungu Baba alituumba tutende matendo mema, kama anavyosema katika chuo.
He who created us, the Lord God, created us to do good works. As he says in the Bible, He created us to do good works
Alituumba tutende mema ambayo aliyaweka tangu kuumbwa msingi wa ulimwengu.
that he ordained from the foundations of the earth.
Basi anasema atajitakasia watu wawe miliki yake, ni wale wenye juhudi katika mema, wale wenye njaa katika mema.
So he says, he will purify himself a peculiar people, those who are zealous in good works, those who have the hunger to do good.
Haleluya.
Hallelujah.
So kuokoka ni kuwa na njaa, kule kutaka, kule kupenda.
So salvation is having the longing and the wanting and the loving.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi sitaki kuishi maisha ya hila duniani hapa.
You say, I do not want to live guilefully.
Mahali nimeshindwa niseme kweli, lililo gumu niseme kweli.
Where I'm defeated, I speak the truth. What is difficult, I speak out.
Utaona umeumbika hivyo, na iwapo wataka hivyo na haviji, haya wawili mkipatana duniani.
You find that you are created like that. And if you want that and it's not happening, now when two agree on earth, hallelujah.
Haleluya. Umeomba na haviji, kinasema chuo heri wawili kuliko mmoja,
You've prayed and it's not coming. The Bible says two are better than one
maana wanapata ijara njema.
because they will get a good reward.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiu yako ni kutumikia Mungu, hata kama huna kitu tuona Mungu anafanya mlango huu.
If you are thirsty to serve God, even if you have nothing, you find that God makes a way.
Una njaa wewe nawe utimize kitu angaa kwa mkutano na la vya watu kila saa.
You have the hunger that you fulfill, at least you give to the crusade. You eat from others all the time.
Hey, Mungu nifanyie mlango.
God make for me a way.
Njaa yako hii utaona Mungu amefanya kitu, amefanya njia, na wewe ushiriki baraka hizi.
This hunger, you find that God has done something. He has made a way so that you partake in those blessings.
Lakini wasema nitapata wapi?
But you say, where do I get?
Ni Mimi sina mtu wa kuniangalia.
I have no one to give to me.
Mungu ana njia nyingi ambazo wewe huzioni, maana dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
God has many ways that you do not see, because the earth and everything there in is his.
Ana njia nyingi yeye.
He has many ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaangalia wenye njaa na kiu ya haki.
He looks at those who have the hunger.
Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki,
He says, blessed are they that hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled.
maana hao watashibishwa. Mimi nilitembea kwa madisco, kwa nyimbo za kienyeji huko kwetu Chonyi, na kesha kucheza mpaka nikapata sifa.
I walked in the discourse, in the native songs in our place in Chonyi, and I would stay there dancing until I would be praised, just dancing to the native songs
Kucheza tu kwa nyimbo za kienyeji mpaka watu wote waache kucheza, wananiangalia mimi.
until everyone stopped dancing and look at me.
Wanauliza ni mwana wa nani yule?
Whose son is that?
Sijui kuambia mtu nakupenda, lakini nimepewa kucheza.
I do not know how to tell one I love you, but I knew how to dance.
Kucheza tu.
Just dancing.
Nitacheza mpaka kila mmoja angalie.
I will dance until everyone looks at me.
Kila wimbo, kuna wimbo unaitwa Kiringongo, wimbo unaitwa Dele, kuna wimbo unaitwa Mwanzele, kuna wimbo unaitwa sijui kila wimbo, kila style nitacheza, kila style.
Every song. The song called Krigogo, and the song called Dede. There was a song called Mwanzele. Every song, every style, I would dance.
Hainishindi kitu.
I was not defeated.
Tena na kuchanganya na madoedo humo ndani kushinda watu wote.
I'll dance more than everyone else.
Hata watoto watasimama, nani mwana wa wani yule?
And everyone will stand looking at me, whose son is this?
Na moyoni nimejaa uchungu na babangu, lakini kucheza, ni mwana wa Rimba kule Bokini Pingilikani.
And in my heart, I have bitterness to my father. But when it comes to dancing, that is Rimba's child in Pinglikan.
Mwana anajua kucheza huyu.
He knows how to dance.
Lakini ukafunua hapa ndani nina uchungu umejaa ndi.
But should you open my heart, I have a lot of bitterness.
Naona nisingezaliwa na baba yule na mama yule.
I wish I would be born by this and that parent.
Lakini kucheza
But when it comes to dancing, I will dance.
wa. Mwisho nikafika mahali nikachoka.
At the end, I was tired.
Nimetembea kote nimepata nini?
I've walked everywhere. What have I gotten?
Haleluya.
Hallelujah.
Chungu wa rohoni ukazaa damu kukohoa hapa.
Bitterness in my heart brought about coughing.
Nilikwambia 90% ya magonjwa ya mwanadamu ni zinaa.
I told you 90% of the sicknesses that befalls man is because of fornication.
Na dhambi nyingine kubwa, chuki, uchungu na mwanadamu mwenzako.
And another greatest sin is hatred, bitterness against your fellow human being.
Maana kinasema
Because it says,
tupendane.
we love one another.
Amchukiaye mwenzake ni muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
He who hates his brother is a murderer, and a murderer has no life abiding in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu wa rohoni na jirani yako, mwanadamu mwenzake anayepumua hewa kama wewe, ila wewe humtakia apumue hewa, hata umuwazie mabaya, awe ni baba, ni mama, ni mkeo, ni mumeo, ni jirani yako, ni mfanyakazi mwenzako, umekuwa adui wa Mungu.
Bitterness in your heart against your neighbor, your fellow human being who breathes like you do breathe, but you do not wish him that, you even wish him evil. Be it a father or mother, your wife or your husband, your neighbor, your colleague, you become an enemy of God.
Chuo kinasema hutakuwa na uzima ndani yako.
The Bible says that you will not have life.
Chochote kinaweza kulipuka mwilini mwako, maishani mwako.
Anything can come up in your life and in your body.
Hiyo ndio silaha nyingine ya shetani.
That's another weapon of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio pepo pia ameitia duniani, kutopendana.
And the devil has brought it here, people not loving one another.
Ndio Mungu akanipa njaa.
So God gave me the hunger.
Nikafika mahali nikachoka.
I got to a point and was tired.
Nimecheza kwa madisco,
I've walked around, I've danced in the discourse.
nimesifiwa na watu wote, nimepata nini?
I've been praised by all people. What have I received in return?
Nikafika mahali nikasema, ni shahada gani naweza kumuonyesha mtu, certificate gani naweza kumuonyesha mtu ya ujuzi wa kucheza na ushabiki wote?
I got to a point and said, what do I have to show someone? Which certificate can I show to someone of the skills of dancing?
Iko wapi certificate? Sina.
Where is the certificate? I do not have.
Nikasikia kuvutwa naenda kuokoka, ni basi.
And I thought that I will be drawn to salvation.
Nikaita huo ni ujinga, ni upumbavu,
I call that foolishness and stupidity.
na niwe mjinga kwa Yesu sasa.
Let me be a fool in Jesus then.
Maana niliwasikia wanahubiri wakisema okoka, ukiokoka utamshinda shetani.
Because I heard them preaching, saying, get saved. When you are saved, you'll overcome the devil.
Ukijana au msichana, njoni kwa Yesu.
Boy or girl, come to Jesus.
Zamani hizo hiyo, miaka 65.
Long time. In 1965.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu umeingia hapa pwani,
Salvation had come to the coast.
nami ni kijana.
And I was still a young man.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kijana, wanahubiri wakitembea huko ndani ndani huko, wakiimba nyimbo, na uvivio ulikuweko siku hizo.
I was young. They were preaching, walking around and singing. And there was a lot of revival those days.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hapo kwetu mjini kulikuwa na baba mkubwa
And in our home, we had our uncle
ameokoka.
who was saved.
Ameokoka.
He was saved with his family.
na familia yake, yeye peke yake.
Him alone.
Mji ulikuwa mkubwa, lakini yeye peke yake.
The homestead was big, but him alone was saved.
Na kweli kwa kuokoka kwake akawa na maisha ambayo ni tofauti.
And truly, because of his salvation, he had a different life.
Ana usafi na maendeleo ambayo tofauti na ndugu zake wote hapo mjini.
He had the cleanliness and development more than his siblings.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikapenda.
So I loved.
Miaka ilipoendelea 67 na nikaendelea.
When years continued moving,
Haleluya.
hallelujah.
Kaendelea tu. Wakihubiri na wasikiza.
When they preach, I listen to them.
Hapa moyoni kuna mtu ananiambia, sasa kijana, ukiokoka
In my heart, there's someone telling me, young man, when you get saved, it is still early.
bado ni mapema. Lakini kuna mtu ananiambia kuokoka unapumzika mengi.
But there's someone again telling me, when you get saved, you'll be relieved of a lot.
Niende madisco, lakini nikirudi tena napiga magoti namwambia Mungu nisamehe yale yote nimefanya huko,
I go to the discos, but when I come back again, I kneel and tell God, forgive me all that I've done there,
kucheza kote kule na kila wazo nimewaza nisamehe.
all the dancing, and every thought I've had, forgive me.
Nimetoka diskoni, lakini hapa ndani kuna hukumu.
And I've come from the disco, but in me there is condemnation.
Maana wale nao wakihubiri na wapokea nao.
Because when they also preach, I receive them.
Nasikia hukumu, wewe utaenda jehanamu.
I feel condemnation that you'll go to hell.
Piga magoti, nisamehe Mungu.
And I kneel. Forgive me, God.
Kesho narudi huko huko tena.
And the following day I go again.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kufika 76,
So come 1976.
haleluya, Mungu akanivuta wokovu.
Hallelujah. God drew me to salvation.
Kwa hivyo tuokolewa kwa neema, lakini ni njaa.
So we are saved by grace. But then you have to have the hunger.
Usiogope tabu zozote zile, usiogope kutofaulu kokote kule maishani.
Do not fear any kind of tribulation. Do not fear the lack of success in life.
Yesu Kristo ndiye aliyetushindia mimi.
Jesus Christ is the one who overcame for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumwamini yeye moyoni mwako kwamba yuko hai, atakutakasa na kukuokoa na kila dhiki.
When you believe in him, in your heart, that he's alive, he shall sanctify you and save you from all evil, because he came to save sinners, those who believe.
Maana yeye alikuja kuokoa wanadamu waaminio. Lakini tusomee hiyo Waefeso 2:8, uteremke hapo chini.
Read unto us Ephesians chapter 2, verse 8 downwards.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and not that of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Kwa hivyo ikiwa Mungu alituumba tutende matendo mema, maana tu kazi yake, alituumba katika Kristo Yesu tutende mema, si mabaya.
So if God created us to do good works, because we are his workmanship, we are created in Christ Jesus unto good works, not evil.
Basi unapoona una nguvu ya mabaya ukamuita yeye kwa njia ya imani,
Then, when you see that you have a force to do evil, when you call on him by way of faith, and in your heart God to see you having that hunger, you are not doing what is right, but today you have the hunger to do right.
moyoni Mungu akuone una njaa hiyo, unafanya sio haki, lakini leo una njaa ya kutenda haki, alafu muite Bwana Yesu,
Then you call the Lord Jesus,
atakuokoa.
he shall save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana, wewe uliniumba nitende mema, hapa mimi nina nguvu ya uongo, hata nikasema nashinda bila kusema uongo, naona nimeshindwa, niokoe,
Lord, you created me to do good works. I'm here with the power to lie. Even if I say I'm staying without lying, I am defeated. Save me.
nisafishe kwa damu yako Bwana Yesu, kwa njia ya imani.
Cleanse me by your blood, Jesus, by the way of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakutakasa.
He will sanctify you.
Na kama haviji, mhubiri yuko.
And if it's not happening, there is a preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri yuko.
A preacher there is.
Mhubiri yuko.
There is a preacher.
Ndio kinasema ungameni ninyi kwa ninyi na kuombeana.
That's why it says,
Sasa
confess your faults one to another and pray for one another.
lile umeomba na bado hujafaulu, haya tafuta wa pili sasa.
That which you've prayed for and you've not succeeded, now look for a second person.
Maana kinasema heri wawili kuliko mmoja.
Because it says two are better than one.
Mwingine akianguka, mwingine anainua mwenzake.
When one falls, the other one will lift him up.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio hii siri aliyopewa baba mwanzilishi.
And this is the secret that was revealed to the founder father.
Wawili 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 wawili.
2 by 2.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Ndio mimi Bwana akanijalia njaa.
So the Lord enabled me to have the hunger.
Nimecheza disco, nimekesha kutembea huko na huko, nimepata nini?
I've danced in the discos. I've been staying night walking here and there. What have I received?
Basi nikasema kama kijana huharibika, maana dunia hii hana rafiki, na niwe wa kwanza kuharibika.
Then I said, if a boy can become impotent because he does not have a lover, then let me be the first one to be impotent.
Haleluya! Na niwe wa kwanza kuharibika.
Hallelujah. Let me be the first one to be impotent.
Wanasema wewe ukiokoka utakuwa mpumbavu.
They say if you get to salvation, you will be a fool.
Nikasema na niwe wa kwanza kuwa mpumbavu.
Then I said, let me be the first fool.
Lakini ni basi, nimechoka.
But it's enough.
Disco nimechoka ni basi.
I'm tired with the discourse.
Matanga nimechoka ni basi.
I'm tired with the funerals.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Ndio nikapatana na wahubiri wa Miracle Revival.
Then I met the preachers of Miracle Revival.
Wakanifundisha.
They taught me.
Nawaambia nataka lakini siwezi.
I tell them I want, but I am not able.
Wakanihubiria laana sasa.
They preached to me about a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa vile nimetaka, kwa pumzi yake Mungu wetu,
Because I had wanted, by the breath of our God,
kwa sababu tuliumbwa tutende matendo mema,
because we were created to do good works.
basi ile nguvu ya dhambi
Then, that force of sinning,
kwa jina la Yesu Bwana akanikomboa.
in the name of Jesus, the Lord redeemed me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukisema kijana huwezi kuokoka, mimi ndio hapa mimi.
So if you say you are a youth, you cannot be saved, I'm here.
Tangu ujana huko karibu miaka 16
From my youthhood, I was about 16 years.
ndio Yesu alinivuta kuokoka.
That's when the Lord drew me to salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Mpaka leo bado nikisema Yesu ni Bwana.
Hallelujah. To this day, I continue saying Jesus is Lord.
Amen.
Amen.
Mpaka kesho.
And I will continue doing so.
Amen.
Amen.
Basi hata wewe unaweza.
So, you too, you can.
Hata wewe unaweza.
You too can.
Maana hakuna awezaye.
Because there is no one who is able.
Yesu Kristo ndiye atiaye Mungu mwanadamu kuweza.
It's Jesus Christ. Is the one who empowers one.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilisema disco siendi tena.
I said I will not go to the discourse.
Sijaenda kuombewa lakini nimechoka.
I had not been prayed for, but I was tired.
Ikawa siendi.
And I could not go.
Nakaa nyumbani.
I will stay at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hapa ndani kuna hukumu ya Mungu.
Because in me there was the condemnation of God.
Kwa sababu nikisikiza wale wanaohubiri nasikia hukumu, wewe utaenda jana.
Because I listen to those who are preaching, I feel the condemnation that you will go to hell.
Na kulikuwa na mikutano kila saa pale kwetu mjini.
And we had meetings.
Watu wana fellowship wanakuja kwa baba mkubwa yule wanaomba waende mji ule, waende mji ule.
They would have fellowship and come to our uncle's place. Then they go to that house and go to that house.
Ndio mimi nahesabu wokovu wangu tangu miaka hiyo ya 16 kwenda chini.
That's why I say my salvation is from when I was about 16.
Sijaenda kanisani, sijaombewa toba.
I had not gone to church. I had not been prayed for a prayer of salvation.
Lakini kuna siku ilifika nikasema ni basi.
But a day came and I said, it's enough.
Dunia ni basi.
It is enough with the world.
Disco ni basi.
It's enough with the discourse.
Matanga ni basi.
It's enough with the funerals.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ikafika 76 ndio nikaenda nikavutwa kwenda kuombewa toba sasa.
So come 1976, I was drawn to go and be prayed for the prayer of salvation.
Lakini mwanzo wa wokovu wangu na hesabu huko nyuma huko.
But the beginning of my salvation was before that time.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye atutiaye nguvu.
So Jesus Christ is the one who strengthens us.
Ndio kama tulivyosoma jana, Mungu anasema mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu,
As we read yesterday, if one thinks himself to be something, yet he's nothing, he deceives himself.
anajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na ipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake wala si kwa mwingine.
But everyone to prove his own work, that's when he shall have rejoicing in himself alone and not in another.
Mke huwezi kuwa na nafasi ya kujisifu kwa mumeo,
As a wife, you cannot have rejoicing in your husband,
wala mume atakuwa na nafasi ya kutojisifu kwa mkewe, kwa sababu wewe washinda Mombasa hakuna naye kuona, mke naye anashinda Mombasa hakuna naye muona.
and a husband will not rejoice in the wife because you stay in Mombasa and there's no one who sees you. And the wife stays in Mombasa, there's no one who sees her.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja kwa nafsi yake ajisifie yeye mwenyewe.
Everyone in himself to rejoice.
Ndio nikakwambia jana, mimi
That's why I told you that I refused.
nimekataa kuishi maisha ya hila.
I refused to live pretending.
Watu waniite ni mzuri, mzuri, mzuri wa wapi?
People to call me good, which goodness?
Mimi mwenyewe ni shahidi hapa ndani.
I am a witness of myself.
Nina uchungu, mimi mwenyewe ni shahidi.
I have bitterness and I know that.
Nimejadharau, mimi mwenyewe ni shahidi.
I have despise and I am a witness.
Kuna nguvu ya dhambi, mimi mwenyewe ni shahidi.
I have a force leading to evil and I am a witness.
Ya nini niishi maisha ya hila?
Why should I live pretending?
Namwambia mhubiri, njoo hapa.
I tell a preacher, come here.
Mimi kutaka nataka, lakini hapa ndani kuna nguvu hapa.
I truly want, but in me there's a force.
inanisukuma kwa mabaya, ndicho kimeniokoa mimi humu wokovuni.
that is driving me to evil. That is what saved me in this salvation.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Nimekataa kuishi maisha ya hila, kwa sababu mwisho wa siku hukumu yatoka kwa Mungu, si kwa mwanadamu.
I refuse to live pretending. Because at the end of the day, judgment comes from God, not from man.
Na Mungu ndiye anasaye mwanadamu
It's God who knows the time of man in his evil.
katika ubaya wake. Kusoma Mhubiri 8:11 anasema
When you read Ecclesiastes 8:11, it says,
kila tendo baya mwanadamu afanyalo
every evil act that a human being commits,
hukumu yake haiji haraka.
its judgment is not executed fast.
Hata mwanadamu hupewa ujasiri, kwani kuna nini?
Even man is made to be confident. What is it?
Na kwani kuna nini?
And what is it?
Na kwani kuna nini?
What is it?
Na kwani kuna nini?
What will happen?
Maana ni mzima, ana afya, ameenda msitu gani?
Because he is whole and healthy. He's gone to whichever bush.
Ameenda msitu gani? Amefanya mabaya gani?
He's gone to whichever bush and committed all evil.
Hana mshipa unaouma, ni mzima mwilini mwake, basi hutiwa nguvu, kwani kuna nini?
There is no vein aching. He is whole in his body. So he's given the confidence. What is it?
Lakini anasema kila tendo baya hukumu yake iko.
But he says every evil work, its condemnation is there.
Ndio mwanadamu uogope Mungu
So human being, you should fear God.
na tupendane.
And we love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Kijua ya kwamba awezaye kuokoa mwanadamu ni Mungu.
Knowing that he who can save man is God.
Huwezi mwenyewe chini ya jua kusema ndiyo kwa utakatifu au la kwa dhambi.
You cannot yourself under the sun to say yes to holiness or no to sin.
Atutiaye nguvu ni Bwana Yesu.
He who enables us is the Lord Jesus.
Basi ukijua hilo, Yesu ndiye atiaye mwanadamu nguvu.
Once you know that it's God who strengthens man, if he strengthened him and he was able, now why shouldn't you also long for?
Ikiwa alimtia nguvu huyu akaweza, mbona na wewe usitake? Mbona wewe usitamani?
Why shouldn't you desire that?
Mbona wewe usipende?
Why shouldn't you love that?
Mbona wewe usichague?
Why shouldn't you choose that?
Hakuna awezaye kitu.
There is no one who is able.
Yesu Kristo ndiye atutiaye nguvu, ndiye atuwezeshaye.
Jesus Christ is the one who strengthens us. Is the one who enables us.
Lakini anauliza, nani atakaye?
And again he asked, who wants?
Atakaye na aje?
Let him who wants come.
Atakaye na aje?
Let him who wants come.
Atakaye na aje?
He who wants, let him come.
Atakaye na aje?
He who wants, let him come.
Atakaye na aje?
He who wants, let him come.
Atakaye na aje?
He who wants, let him come.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Ndio mimi husema miaka hiyo yote hiyo,
So usually say, all those years,
amen, mpaka leo bado natiwa pumzi kusema Yesu ni Bwana.
amen, to this day, I'm still given the breath to say Jesus is Lord.
Ni pumzi ya Mungu wa mwanzilishi.
It is the breath of God of the founder.
Ni pumzi ya Mungu wa mwanzilishi.
The breath of God of the founder.
Hakuna awezaye, twaokolewa kwa neema kwa yeye aminiye.
There is no one who is able. We are saved by grace.
Basi mbona usimwamini Yesu Kristo aliyeshinda dunia?
So why shouldn't you believe him? Jesus Christ, who overcame the world, he came to redeem us from all evil and purify us, that we be a holy church and we live people loving one another, not hating one another.
Alikuja atukomboe na maovu yote, atutakase tuwe kanisa takatifu, tuishi watu wa kupendana, si wa kuchukiana. Maana kupendana ni kutotendeana mabaya, kama anavyosema katika Warumi 13:8, msiwe na mtu chochote kile ila kupendana.
Because loving one another and doing evil one to another, as he says in Romans 13:8, do not owe anyone anything but love.
Ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
He who loves his neighbor has fulfilled the law, saying, do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, usiseme uongo, yote yanajumlishwa katika pendo.
It's all comprehended in love.
Pendo halimfanyii jirani mabaya.
Love does not do ill to the neighbor.
Dunia watu wangependana, ungesikia mwingine ameoa mwenzake, ungesikia mwingine amenyang'anya mwenzake shamba.
In this world, when people love one another, you will not hear that one has murdered another. You will not hear that one has oppressed another and grabbed his land.
Kutopendana
Not loving one another.
ndio waona dhiki ziko nyingi na wanadamu.
That's why you see there's a lot of tribulation.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakipendana, Mungu anaweka kiti katikati yao.
When people love one another, God abides in their midst.
Ndio ona dunia ina tabu, mashaka nyingi maisha.
That's why you see that the world is troubled, not loving one another.
Ni kutopendana kote huko. Haleluya.
Hallelujah.
Upende mwenzako, utaona ni heri yeye ashibe kuliko wewe.
You love your fellow, you'll find that it's better for him to be filled than you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dhuluma zimejaa duniani, ni shetani ametia watu kuchukiana,
That's why there's a lot of oppression. It's the devil who has made people hate one another
kuhusudiana.
and envying one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja anataka yeye awe mbele.
Everyone wants to be ahead.
Akiona mwenzake yuko mbele, anasema kwa nini yule yuko mbele?
When he sees someone ahead, he says, why is he ahead?
Wataka wewe uwe mbele kila saa.
You want you to be ahead always.
Kila kizuri kiwe chako wewe.
Every good thing to be yours.
Kila kizuri kiwe chako wewe.
Every good thing to be yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hujafungiwa nje.
And you are not locked out.
Siwaamini aliyempa yule kizuri hata mimi nami atanipa.
Why can't you believe that he who gave him that good will also give to me?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio watu wakipendana chini ya jua hapa, utasikia hakuna vilio viko hapa.
So when people love one another under the sun, you will not hear many cries.
Amen.
Amen.
Kila mmoja anatafuta Mungu nafsi yake iokoke.
Everyone seeks God in himself.
Ndio utaona baraka zinakuwa nyingi na amani inakuwa nyingi.
That's why you will find that you have abundant blessings.
Zamani hizo wakati chuki hazijaenea sana duniani hapa, kule kwetu tulikuwa tunalala nje,
Those days, hatred was not widespread. In our home, we would sleep outside.
uovu ulikuwa hakuna, watu wanapendana.
Evil was not as much.
Wakati wa jua kama hili usiku, utaona watu wamelala nje huko, manyumba ina joto
In a hot season like this, at night, you find that people are sleeping outside because it's hot.
na hakuna ubaya unafanyika.
And there was nothing evil happening.
Apitaye na njia anapita anaenda, najua watu wamelala.
One who passes is passing and he goes his way.
Kule kwetu tulikuwa tunalala nje, lala nje mpaka saa 9, saa 10 ndio watu wanaingia nyumbani, maana kumekucha sasa.
In our home, we used to sleep out. You sleep out to about 3 or 4. Then now you get into the house because it has dawned.
Wametandika mijini humo.
They have spread in the homes.
Wa siku hizi, haleluya,
These days, hallelujah,
ubaya umezidi,
evil is too much.
ubaya umezidi, na ndio tabu za mwanadamu zimekuwa nyingi.
Evil is too much. And the problems of man have multiplied.
Zamani hizo walikuwa watu wanapendana, watu wanakupendana kwingi sana.
Those days, people used to love one another. People had a lot of love.
Nakumbuka tulikuwa tukotandika nje tunalala mpaka asubuhi.
I remember we used to sleep out till morning.
Kuku anatoka nje na tunarudi ndani ya nyumba na nabeba mikeka unaingiza ndani sasa.
Chicken comes out, then we get into the house. You carry your mat to the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nyumba zetu zilikuwa zile za kama ndovu zile.
Because our houses were shanty.
Nyumba imezibwa, haina dirisha, ni ule mlango peke yake.
The house is covered, it has no windows. It's only the
Na mlango nao ni kama tu round hivi, kama huo mlango ni kama hii meza hivi, kama ni ufanya kuingiza kama ndio ingie ndani.
door is this small. You have to bend, then enter.
Humo ndio jikoni, kuku wanalala humo, kama mna mbuzi wanalala humo, kila mnyama analala humo.
That's the kitchen. And chicken sleep there. If they are goats, they also sleep there. Every animal sleeps in that house.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena humo wazazi wako humo na wajukulu.
Then they are in, the parents are there. And the grandchildren,
Nyumba hizo
those houses.
imevimbwa nyasi, imeezekwa nyasi kila mahali.
It was grass thatched everywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Humo humo ndio jikoni,
That is the kitchen.
ndio nyumba niliyozaliwa mimi.
That's the house I was born in.
Leo kaniambia nilale humo, ah, siwezi.
Today you tell me to sleep in that? I cannot.
Siwezi.
I cannot.
Mungu wa mwanzilishi, kwa maombi ya baba missionary, maombi yake na upendo wake mwingi, ndio umeleta maendeleo haya yote.
God of the founder, by the prayers of our father missionary, his prayers and his much love is what has brought all this progress.
Ameomba sana baba missionary,
The father missionary really prayed
Mungu aokoe hapa hapa pwani, hapa na dunia nzima.
God to save this coastal area.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo unaona tunavaa kingwana, maana kuna mtu aliyetupenda.
That's why today you see we dress nobly because there's someone who loved us.
Kuna mtu aliyetupenda.
There's someone who loved us.
Ndio mwisho watu wa kupendana, si kuchukiana.
So you should love here, loving one another, not hating one another.
Tukipendana Mungu anaweka kiti katikati yetu.
When we love one another, God abides in us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya.
When one thinks himself to be something, yet he's nothing, he deceives himself.
Lakini kila mmoja na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakuwa na sababu ya kujisifu katika nafsi yake, si kwa mwenzake.
But everyone, to prove his own work, that's when he will have rejoicing in himself alone.
Ndio usiishi humu maisha ya hila.
So you should not live here deceitfully.
Yaani mahali huwezi useme wandugu siwezi hapa nisaidiane.
It's better if you are not able, you tell brethren, I'm not able here.
Mahali huamini sema mimi siamini hapa ndugu nisaidieni niamini.
Where you do not believe, tell brethren, I do not believe.
Maana kutaka nataka, kuweza siwezi.
Help me to believe. I truly want, but I am not able.
Atuwezeshaye ni Mungu.
Because he who enables us is the Lord.
Hakuna awezaye kwa nguvu zake.
There is no one who is able by his own strength.
Tumeumbwa tutende matendo mema, na Mungu wetu ndiye atuwezeshaye katika Bwana Yesu.
We were created to do good works, and it's our God who enables us to do those good works.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee hapo kwa jana Wagalatia 6:3 mpaka 5.
Read for us Galatians 6, 3 to 5.
Ndio usiwe humu ukavunjika moyo, maana una dhambi imekulemea.
So do not be here and be discouraged because you have sin burdening you.
Umutu ukikosa na ndugu dada, una neno msamaha kuachilia, una kisasi cha kuendelea.
You are someone when you are wronged by another, you don't have the word forgiveness and pardoning. You have a grudge always.
Hiyo ni chuki.
That is hatred.
Tulipewa kusameheana.
You are made to forgive one another.
Kama wewe husamehe mwingine, basi utaweka uhadui na Mungu siku nyingi.
If you cannot forgive another, so you'll have the enmity for many days.
Maana anasema samehe nawe utasamehewa, achilieni nanyi mtaachiliwa.
Because he says, forgive and you'll be forgiven. Pardon, you'll be pardoned.
Maana mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na nyinyi makosa yenu.
And when you forgive people of their trespasses, that is when your Father in heaven also will forgive you of your trespasses.
Lakini kama ninyi hamsamehe,
But if you do not forgive,
haleluya, una roho ambayo haina kuachilia la mwingine.
hallelujah, you have a spirit that cannot pardon.
Alikutendea kombo mwaka juzi, mwaka jana, mpaka bado una kombo hizo.
He wronged you last year or the year before. You have the grudge to this day.
Basi unajiwekea akiba mbaya kwa Mungu.
So you have a bad treasure before God.
Maana Mungu naye atashikilia dhambi zako naye.
Because God will also hold on that.
Vile wewe usivyoweza kusamehe mwingine, basi na Baba mbinguni naye atashikilia uovu wako uendelee kukuhukumu nao.
The way you cannot forgive another, so the Lord God in heaven also will not forgive you, and your evil will judge you.
Haleluya. Sasa usiishi humu na huna kuachilia.
Hallelujah. So do not live here not letting go.
Njoo polepole kwa wandugu waliookolewa na damu ya Yesu.
Come slowly to the brethren who are saved by the blood of Jesus.
Mwambie pastor, mimi nataka kuachilia lakini siwezi.
Tell him, Pastor, I want to pardon, but I am not able.
Ngolo yangu inaniwawa kila wakati.
The hatred is killing me all the time.
Ukutaita wanasema kuwawa na ngolo.
In Taita, they say you are dying because of bitterness.
Atakuchekea, hata akupikie chai, hata akwambie Bwana Okaso, lakini hapa ndani, haleluya, sema ti
He's laughing to you. He will even prepare you tea. And he will tell you, praise God. But inside, hallelujah, has bitterness.
basi. Na si hapo Taita peke yake, ni dunia nzima.
So, and not only in Taita, the whole world.
Ndio nimekuambia hiyo ni dhambi kubwa nyingine hiyo.
I've told you that's the greatest sin on earth.
Ukiweza kufaulu hiyo,
When you are able to overcome that, you become a child of God.
umekuwa mwana wa Mungu. Tusomee hapa.
Read unto us.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
For if a man think himself to be something, when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone, and not in another. For every man shall bear his own burden.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Everyone will bear his own burden.
Mtu akijiona ni kitu, naye si kitu, anajidanganya mwenyewe nafsi.
If one thinks himself to be something, when he is nothing, he deceives himself.
Waishi kama upendaye na huna kupenda.
You live as if you love, yet you do not love.
Waishi kama mwenye amani na huna amani.
You live as if you have love, yet you do not have.
Ni heri asemaye mimi sina amani, dada wanikwaza hapa,
It's better he who says, I do not have peace. My wife has offended me in this,
kuliko kucheka na dada mwenzako na wewe una neno na yeye.
other than laughing to your fellow sister and you have something against her.
Pengine yeye anafanya maneno na hajui kwamba yanakukwaza.
Maybe she's doing things, but she does not know she's offending you.
Usiishi na jirani yako kwa hila.
Do not live with your neighbor guilefully.
Pengine hata afanyayo anakukwaza wewe, lakini yeye hajui tena yanakukwaza.
Maybe whatever she does offends you, but she does not know she's offending you.
Ndio yeye anaendelea, maana hujamwambia.
That's why she's continuing, because you've not told her.
Ukamwambia dada, ndugu, matamshi hayo mimi yananikwaza.
Should you tell her brother or sister, those utterances offend me?
Atakwambia pole pole dada, pole ndugu, sikujua nakuumiza roho.
She will tell you, I'm sorry. Sorry, sister. I did not know I was hurting you.
Umemuokoa na wewe umejiokoa pia, kuliko kuchekea ndugu mwenzako, dada mwenzako, ni mumeo, ni jirani, na una neno naye.
You've saved him and you've saved yourself. Other than laughing with your brother and your sister and your husband or a neighbor, and you have something against him.
Ndio tunaona watu wanafika mahali kudhuriana sasa.
That's why you find that people get to a point and they injure one another.
Maana una neno na mwenzako, anafanya jambo pengine linakuumiza roho, na wewe na yeye pengine hata hajui linakuumiza.
Because you have something against another, he's doing something that is maybe hurting you, and maybe he does not know he's offending you.
Mwambie kweli, unaosha roho yako.
Tell him the truth, and you cleanse your heart.
Haleluya, unaosha roho yako.
Hallelujah. You cleanse your heart.
Hata yeye anaweza kuambia nisamehe jamaa, sikujua nakuumiza roho, sikujua kufanya hivi vinakuumiza.
You'll also ask for forgiveness. I did not know. I did not know I was wronging you. I did not know by doing this I'm hurting you.
Kesho utaona umejitengea rafiki,
Tomorrow you'll find that you've had a friend, but one who covers sins, looking for to be favored.
lakini afunikaye kosa kutafuta kupendwa, unakuwa adui wa Mungu.
You become an enemy of God.
Haleluya, unakuwa adui wa Mungu.
Hallelujah. You become an enemy of God.
Lakini pendo linaambiana kweli, linaambiana kweli.
But love tells one another the truth. Tells one another the truth.
Muishi watu wa kupendana, msiishi watu wa hila.
Live people loving one another. Do not live guilefully.
Jirani na jirani yake, ndugu na dada, mume kwa mkewe.
A neighbor to his fellow neighbor, wife to husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tukiishi hivyo, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu, anaketi katikati yetu.
And once we live like that, God of Abraham and God of Isaac and God of Jacob, God of our founder father, our Savior in Christ Jesus, will abide in our midst.
Na akikaa na sisi, lolote tuombalo Bwana atafanya, maana tunapendana, hatuishi kwa hila.
And once he abides with us, anything we ask for, God will grant, because we love one another. We do not live guilefully.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusome Warumi 13:8.
Read unto us Romans 13:8.
Ndio anasema msiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
He said that owe no man anything other than loving one another.
Ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
He who loves his fellow has fulfilled the law.
Ndio ukisikia huku mwingine amenyonga mwenzake, oh, mtu na mkeo wamefanyana hivi,
When you hear that here people, one has strangled another, this has done this to so, that is hatred.
ni chuki hiyo. Na ni watu wamenyamaza na moyoni ana maneno na mwingine.
And there are people who are quiet, and their hearts, they have something against others.
Na pengine hata mwenzako anafanya hayo haelewi kwamba anakukwaza.
Maybe he's doing that and he does not know he's offending you.
Ni mkeo ana misemo haelewi kwamba inakwaza.
It's a wife who has sayings that you do not know he's offending you.
Si umwambie.
Tell him,
Ndio mimi nilikuwa naona asma kila saa naombewa inarudi.
I had asthma all the time I was prayed for and it comes back.
Asma sugu mara naombewa inarudi.
Chronic asthma prayed for, it goes and comes back.
Mtumishi wa Mungu mjumbe akanambia ugonjwa huu ni sawa sawa na ugonjwa wa laana, ni wa laana hasa.
The man of God, Mjumbe, told me this disease is a disease arising from a curse.
Unataka roho yako iwe safi, usiwe na neno na mtu.
It requires you to have a pure heart and have nothing against another.
Lakini mtu mara uchungu umeingia, mara mbona, kwa nini?
But at times bitterness has come in. At times why and why?
Mtu wa kuhesabu manyonge manyonge ya watu, usiwe na kuvumilia, usiwe na kuachilia.
One who counts other people's weaknesses, who cannot persevere, who cannot let go,
Shetani atakufanya mtumwa miaka enda miaka rudi.
the devil will enslave you for years.
Japokuwa umetubulana kweli, lakini omba kwa bidii uwe na moyo wa kuachilia.
Though you've repented your curses, but pray diligently to have a heart that pardons.
Ilikuwa hivi imekuwa ngumu kwangu.
And that was so difficult to me.
Nyumbani mwangu na maneno madogo madogo, na sizungumuzi, sisemi na mwenzangu,
In my house, petty things. And I don't talk. I don't speak to my spouse.
namuhesabia dhambi, namuhesabia dhambi, nimejaa uchungu.
I just count their wrongs and keep their bitterness.
Mara silali na kwe, anaambia wewe, yaonekana wewe unaogopa mawingu.
And I could not sleep. And she tells me, it appears you fear the clouds.
Anambia mimi si mawingu haya.
I tell him, it's not these clouds.
Na kweli sikuwa na imani na mawingu kwamba yakiweko ndio nitaugua.
And I never believed that when it's cold is when I suffer.
Ilikuwa nimefika wakati mimi naweza kuwa natembea tu njiani nashika kitu kimekuja kimenishika kifua.
I had got to a point, can be walking, then I feel that something has come and hold my chest.
Nikasema mimi naweza anguka njiani mimi.
I say, I can fall on the way.
Uchungu.
Bitterness.
Mbona anafanya vile?
Why does he do this?
Na kwa nini anafanya hivi?
Why is he doing this?
Basi roho yako ikiwa namna hiyo,
So when your heart is like that,
Roho wa Mungu hakai hapo ndani.
the Spirit of God does not abide.
Penye vita, penye uchungu, penye mbona, penye kwa nini, unahuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu.
Where there are fights and bitterness and questions, you grieve the Holy Ghost of God.
Unahuzunisha Roho wa Mtakatifu wa Mungu.
You grieve the Holy Ghost of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona uombalo Mungu hafanyi.
That's why you find that whatever you pray for, God does not do.
Tusomee 13:8 Warumi.
Read unto us Romans 13:8.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Unapochukua mwana wa jirani unasema twende guest, we mpenzi, huwa humpendi mtu kama huyo.
When you take a neighbor's child and you say, let's go to the guest house, you do not love that child.
Wamtakia apate magonjwa,
You want her to get diseases and get to tribulations.
apate dhiki. Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe uliyeoa unaichukua mwa mwingine unaenda naye kwa mipango ya kando, upendi wa nyumbani mwako.
And you who is married and taking another person's wife, going to infidelity, you do not love your wife or your husband.
Upendi mkeo, upendi mumeo. Ukiokota magonjwa hayo huko utayapeleka wapi?
When you get diseases there, where will you take them?
Ni hapa nyumbani kwako hapa.
It is to your home.
Lakini apendaye mkewe na apendaye mumewe
But he who loves his wife, he who loves her husband,
atajitenga na hayo.
will separate from that.
Haleluya. Na apendaye jirani, huwezi kumwambia twende msitu ule.
Hallelujah. He who loves a neighbor, you cannot tell him that let's go to that bush.
Mbona wamtakia aharibu hekalu hili ambalo ni hekalu la Mungu?
Why do you want him to destroy this temple which is of God?
Shetani apate nafasi kutia kila ugonjwa ndani ya mwili huo.
The devil will find a chance to put any kind of sickness.
Ndio duniani tukipendana, Mungu anafanya kazi pamoja na sisi.
So on earth, when we love one another, God works together with us.
Haleluya.
Hallelujah. He says,
Anasema kule kusema usizini, usiue, usiibe,
saying thou should not commit adultery, thou should not kill, thou should not steal.
inachanganywa katika neno moja, mpende jirani yako kama nafsi yako.
It is comprehended in one thing: love your neighbor as thyself.
Haleluya. Ndio duniani watu wakipendana, utasikia kuna dhuluma, utasikia kuna kuchinjana, utasikia kuna kunyang'anyana mashamba.
Hallelujah. So on earth, when people love one another, you will not hear of oppression. You will not hear of people murdering one another. You will not hear of land grabbing.
Haleluya.
Hallelujah.
Utasikia ni amani kila kona.
You'll hear peace.
Lakini shetani amenasa dunia, watu wamepewa kuchukiana na kutopendana.
But the devil has captivated the world. People hate one another and oppress one another.
Na pendo liko kwa Mungu peke yake, tukimuomba yeye.
And love is only found in God when you ask of him.
Haleluya. Ndio sisi tuko hapa maana tulipendwa na baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, wakajitoa nafsi zao.
Hallelujah. We are here because we were loved by the founder father and the founder mother. They committed themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaacha nchi yao imejaa dhahabu, wakaja kukaa majakani pakavu.
They left their land with God and came to this dry place.
Wakapenda Mduruma, Mgiriama, Mchonyi, wakatufundisha ungwana.
They loved the Duruma, the Giriama, and the Chonyis. They taught us the gentlemanship.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata anakula akanyang'anywa nyama mkononi, anaongea jamani
Eating and you have a piece of meat in your hand.
Mwingine akaona kama amepewa akachukua.
One thinks that he's being given and he takes it away.
Na hakuteta, akavumilia yeye.
He did not argue. He persevered that.
Akavumilia yeye.
He persevered that.
Siku moja akajauliza mzee mmoja, maana akipakuliwa bakuli ya mboga imeisha tayari.
One day he came and asked one elder,
Uongezewe mboga ndio, aongezewe tena inaisha.
relish is taken. Should I add you more? Yes. Then he's added and he finishes.
Pendo alihukumu haraka.
Love does not judge.
Akajua huyu ndugu ana pepo.
He knew this brother has a demon.
Ana pepo mlafi yuko hapa.
He has the spirit of greed. And he was patient with him.
Akamvumilia miaka. Siku moja akaja akamuuliza, na ndugu,
One day he came and asked him, brother,
ile bakuli ya kwanza ilikuwa haitoshi wewe kukulia ugali?
that first bowl was not enough?
Maana pendo linamwambia mwingine ya kuokoa.
Because love tells the other person what is saving.
Alijua huyu nikiendelea kukaa naye atanitia dhambini kunungunika huyu.
He knew when I continue eating with this person, he'll get me to murmuring.
Lakini akajua ana pepo.
And he knew he has a demon.
Siku moja akamuuliza, aliacha aongezwe mboga tu.
One day he asked him. He let him be added the relish as the maize meal is done.
Na ugali ni huo, lakini ugali hauishi lakini mboga zinaishi.
He's not finishing the maize meal, but he's finishing the relish.
Siku moja akamuuliza, je ndugu, ile bakuli ya kwanza ilikuwa huwezi kumalizia huu ugali?
One day he asked him, brother, that first bowl, was it not enough for you to finish with this maize meal?
Na Durumani mtu huambiwi hivyo.
And in Duruma land, you cannot tell someone that.
Huwa unamfyolea.
You have ridiculed him.
Lakini baba missionary akawa anapenda watu.
But the father missionary used to love people.
Ni heri mwambie mtu kweli na kuuliza ile bakuli ya kwanza ilikuwa huwezi kulia chakula ikaisha, sima hii nakuuliza we.
You better tell someone the truth. I am asking you that that first bowl you had been served, was it not enough for you to finish the maize meal with?
Alitoka jasho baba huyo, jasho.
That man really sweated.
Maana Durumani hakuulizwi mtu we.
Because in Duruma, you don't ask that.
Kumbe kule jasho kutoka ni pepo anatoka huyo.
So the sweating, the demon who was going away.
Akasema inatosha, ilikuwa yatosha.
And he said, it was enough.
Akasema ndugu, una pepo.
And he said, brother, you have a demon.
Anaitwa pepo mlafi.
So a spirit of greed.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaombewa akapona.
He was prayed for and he was delivered.
Akawa mzee muungwana.
He became a noble elder.
Amen.
Amen.
Hilo ndilo pendo hilo.
That is the love.
Kuambiana kweli, sio kunungunikiana.
Telling each other the truth. Not murmuring one another.
Ndio leo tunaonyana, tunafundishana, sio kuchukiana.
So today we admonish one another and teach each other, not hating one another, so that we get to the sanctification to be sons of God.
Lengo tufikie kutakasika, kuwa wana wa Mungu wasio na sababu ya kuwa na mawaa.
As he says, those who are faultless.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye alionya, alifundisha,
Because he warned, he taught.
ndio leo tuko hapa.
That's why we are here today.
Kwa hivyo neno kupendana, tusiishi humu watu wa hila.
So the word loving one another, do not live here guilefully.
Mungu anafanya makao mahali penye pendo
God abides where there is love
na amani na watu wote.
and peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeni Mungu afanikishe watu wake
Let's pray to God to prosper his people,
Fanikishe kazi za mikono za wandugu na wadada popote pale, ni biasharani, ni kwa makampuni,
To prosper the work of the hands of sisters and brothers wherever they are, be it in businesses and companies,
ni hawkers, ni
be they hawkers,
wafuga kuku,
those who keep poultry,
kila mahali wanapotia mikono yao, Mungu awafanikishe, Mungu amwanzilishi, wapate riziki na mbegu za kupanda.
wherever they put their hands, God to prosper them, that they get the subsistence and seeds to sow.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu afanikishe kila kazi za mikono za wakubwa kwa wadogo, wapate riziki.
God to prosper every work of the young and the old to get bread, be it companies,
Ni makampuni, bidhaa wanazozitengeneza zipate soko
the goods they manufacture to get markets, so that they be able to pay the workers.
ili waweze kulipa wafanyakazi walioajiriwa. Haleluya.
Hallelujah.
Wafanyakazi wakilipa walioajiriwa, watoto wao watasoma, watalipa makodi ya nyumba, mwenye nyumba ya kukodisha naye atapata karo ya watoto waende shuleni na kujikidhi kwa kila haja za moyo.
When workers are paid, their children will be schooled, they will pay their house rents, their landlords also will get school fees for their children to go to school and have their livelihoods.
Na bila sisi kuomba hakuna kinachoweza kufanyika.
And without us praying, there's nothing that can happen, because the devil is there.
Maana shetani yuko kulemaza watu. Shetani yuko halali yeye.
The devil does not slumber.
Ni kuleta mahali ngumu ngumu, watu wachukiane, matajiri waajiriwa wachukie matajiri.
It's to bring hardships for people to hate one another, their bosses and their workers.
Lakini tukiomba Mungu anafanya njia.
But once we pray, God makes a way that he may bless people's work, the young and the old, those who do not have the capital to get the capital, because the prosperity of God's people is the prosperity of his church.
Abariki kila kazi za mikono za watu, wakubwa kwa wadogo, wasio na mitaji wapewe mitaji. Maana kufanikiwa kwa watu wa Mungu ndio kufanikiwa kwa kanisa lake. Mkutano ufanikiwe kwa kufanikisha watu wa Mungu.
The crusade to prosper by prospering God's people.
Mungu afanikishe watu wake ili wafanikishe mkutano tunaoendea.
God to prosper his people so that they prosper the crusade that is forthcoming.
Haleluya.
Hallelujah.
Nao pia wapate haja za mioyo yao, watoto waweze kwenda shuleni na kila mahitaji maishani mwa mwanadamu.
And they too, to get their heart desires, the children to be able to go to school, and every need in the lives of man.
Kila ugumu wa maisha Mungu atuokoe, atusamehe.
Every kind of hardship in life, God to save us from, to forgive us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombeni sana hilo.
We pray for that so much.
Tuliombeni sana hilo.
We pray for that.
Kila hali ngumu zilizoko
Every hardship
za mapato Mungu atuokoe duniani humu.
in income, God to save us in this world.
Haleluya. Tuona wengine wanaacha waume zao, watoto wanachukia wazazi wao.
Hallelujah. Find that some are leaving their husbands, children are hating their parents.
Wafanyeje na wameshindwa?
What do they do? And they are defeated.
Kila njia zimekuwa ngumu za mapato.
Every way of income is difficult.
Shetani amezifanya kuwa ngumu.
The devil has made them difficult.
Mungu atuokoe, afanikishe, afungue njia.
God to save us and prosper and make ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely, those who do not have jobs, God to give them ideas, businesses, and farming.
Wasio na kazi, Mungu awape mawazo, biashara, kulima. Haleluya.
Hallelujah.
Kila watiapo mikono yao, Mungu afanikishe watu wake.
Wherever they put their hand, God to prosper his people.
Barua ziko hapa, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
Requests are here. God to fulfill their heart desires.
Mungu wetu awatimizie haja za mioyo yao.
Our God will fulfill their heart desires.
Ni uzima awape sawasawa na haja za mioyo yao.
Be it life, let him give them according to their faith.
Ni amani, ni milango ya karo, Mungu afungue.
Be it peace and ways of school fees, God to open.
Kila hitaji Bwana awatimizie.
Every need, God to fulfill.
Maana wameleta barua zao, hawana tumaini lingine, wamemtumainia Mungu.
Because they have their prayer requests, they have no other place. They have hoped in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye alisema heri ambaye tumaini lake ni kwa Mungu wa Yakobo.
And said, blessed is he who trusts in God of Jacob.
Basi wa Mungu awadhihirishie heri hiyo.
So God to manifest that blessedness to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Mungu wetu atuokoe na kila neno sio la kufaa ndani ya kanisa lake, katikati ya taifa zote.
Again, now God to save us from everything not worthy in his church, in all the nations.
Mungu atuokoe na kila jambo sio la kufaa, kila jambo sio la kufaa mabarabarani, mijini, mashuleni, madometri, makoleji, watoto wapewe kutulia.
God to save us from everything not worthy, everything not worthy on the roads and in the homes, in schools, in the dormitories, in colleges, children to be given to be settled.
Mitihani yaja, Mungu awatimizie, awaongoze kwa mitihani yao.
Exams are coming, God to lead for in exams.
Watoto wapewe ujasiri, waondolewe woga.
Children to be given the confidence, the fear to be taken away.
Ndio wengine wanaingia woga na mitihani, wanaleta hasara mashuleni, wengine wanatia moto madometri.
That's why you find some are fearing exams and they're striking in schools. Some are burning the dormitories.
Sasa ukaogopa mtihani na utakuja.
Even if you fear the exam, and yet it will still come.
Sasa ulikuwa wasomea nini kama unaogopa mtihani?
Why were you studying if you fear the exams?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana waponye wanafunzi wote woga wa mitihani.
God to save all the students the fear of exams.
Awaongoze kwa mitihani yao.
And guide them in the examinations.
Wote wanaoamini maombi.
All those that believe in prayers.
Maana huu mwezi ujao mitihani itaenda kuanza.
Because next month they will start the exams.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote wanaoamini maombi, Bwana Mungu wetu awaongoze kwa mitihani yao kutoka chini mpaka juu.
All that believe in prayers, the Lord our God to guide them in their examinations from lower classes to the top classes.
Haleluya.
Hallelujah.
Awape kukumbuka waliofundishwa.
To make them remember whatever they were taught.
Awape kuyakumbuka.
To make them remember.
Awaongoze kwa mitihani yao.
And guide them in the examinations.
Awapitishe mitihani yao.
To make them pass the exams.
Furaha kwa mwalimu, anajua amefanya kazi yangu imekuwa nzuri.
A joy to the teacher. To know that I've done a good work.
Furaha kwa mzazi, anajua pesa zangu hazikupotea, mwanangu amepita mitihani yake.
And joy to the parents also. To know that I did not waste my money because the children have passed exams.
Furaha kwa mwanafunzi kwamba miaka nimekaa shuleni haikuwa bure, nimepita mtihani.
It's joy to the students that the years I've been in school were not wasted.
Furaha hiyo iwe kwa wazazi, kwa walimu, kwa
That joy to be the teachers and parents.
haleluya, kwa wanafunzi.
Hallelujah. And to the students.
Bwana atimize hilo.
God to fulfill that.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na Bwana afanikishe mkutano wetu kwa kila hali na mali.
And the Lord to prosper our crusade in every way.
Amen.
Amen.
Na kama una lako tia humo ndani.
If you have your own, include it.
Kama una lako tia humo ndani.
If you have your own issue, include it.
Kama una lako tia humo ndani.
If you have your own issue, include it.
Kuna mtu wako anadhiki, tia humo ndani.
You have your person with tribulation, include it.
Popote pale alipo, mkono wa Mungu wetu si mfupi, unaunyosha huu.
Wherever he is, God's hand is not short and he will stretch it.
Tugeuke tumuombe Mungu wetu.
Let's stand and pray to God.
Nawaomba tusimame.
I request you to stand.
Tunamshukuru Mungu wetu kufikishwa hapo,
We thank our God for bringing us this far,
tukiamini lolote tunaliomba Bwana anasikia na amesikia.
believing that whatever you prayed for, God has heard.
Na yeye ndiye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa.
And he said that ask, you shall be given, knock, it shall be opened.
Kwa sababu yeye ndiye alisema, ametimiza.
So provided he's the one who said he will fulfill that.
Ndio maana tunaona kufunikwa siku kwa siku
That's why we see we are covered day by day because of these prayers.
kwa sababu ya maombi haya. Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service.
Neema yako tu Bwana sisi kuwa hapa Tungestahili Bwana, lakini ni neema yako tu Bwana. Uinuliwe Bwana kwa jinsi ambavyo unavyonena na mtumishi wako kwa ajili yetu Bwana. Asante kwa rehema zako Bwana, umetuona kweli Bwana, tuko wanyonge kwa mengi Bwana, lakini uinuliwe Bwana kwa ajili ya mtumishi wako. Kila kukicha Bwana unampa mapya kwa ajili yetu Bwana. Asante mwana wa Mungu Bwana. Baada hii Bwana tumeianza na wewe Bwana. Angalia Bwana, tumefika tamati. Asante maana Bwana mkutano umeenda kufanikisha, utakuwa hali ya juu, usalama hali ya juu, kwa maana unasikia mtumishi wako Bwana. Kila mmoja anapopanga safari ya kuja kwa mkutano Bwana, ninajua Bwana utaenda kufanikisha kila kitu Bwana, utaenda kufanikisha chakula chote na mamboga na kila kitu utaweka rahisi Bwana. Kule kuliko uzito Bwana utaweka kwepesi Bwana, kule kuliko kugumu Bwana utaweka kwa rahisi. Asante maana utarahisisha mkutano na safari za watu wako. Mkutano utakuwa wa kukutukuza wewe na kuinua jina lako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, unastahili sifa zote Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Angalia Bwana, baada hii tunarejesha mikononi mwako, tufumue kwa amani, katulaze kwa amani na mtumishi wako Bwana kwa amani. Nyumba ya mwanzilishi endelea kuwapa amani na kuwatuliza mioyo yao kwa ajili Bwana ya utukufu wa jina lako. Asante, unaweza. Asante kwa nguvu zako. Asante Bwana kutenda mema na kutufumua kwa amani, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
Amen, amen.
Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Our God bless us so much.